Amani iwe juu yenu ndugu zangu, wale wote ambao mnaonifuatilia masomo yangu kupitia YouTube channel hii. Nami leo niko mbele yenu, wakubwa wote shikamoni, vijana wenzangu mambo vipi? Kawaida yangu ninapokaribia hapa, nikionekana hapa basi ninaleta masomo, na leo hii nitazungumzia alama kuu za nyota na makundi yake. Binadamu anaongozwa na nyota na mtiririko wa nyota zipo 12, lakini pia imegawanyika katika makundi manne. Na kati ya makundi hayo, moto, katika kundi la moto kuna punda, simba na mshale. Lakini katika kundi la maji kuna nge, samaki na kaa. Lakini katika kundi la hewa kuna mapacha, mizani na ndoo. Lakini pia katika kundi la udongo ambalo ndio la mwisho kuna ng'ombe, mashuke na mbuzi. Watu wengi wamekuwa wakibabaika kujua nyota zao. Wengine wanatumia herufi, lakini wengine wanatumia majina yao na ya wazazi hasa wa kike kupiga hesabu ili kuweza kujua nyota yao ni ipi. Na hii imekuwa ikiwasumbua sana watu. Mfano, mimi leo naitwa Kapilima, lakini kesho naweza nikajiita Ngarapa. Sasa tayari nimeshatoka katika K nimeenda kwenye N. Lakini pia hapo hapo ukija kupiga hesabu ya Ngarapa na Kapilima unakuta majibu mawili tofauti yatatoka. Mimi ninaiamini sana nyota ya tarehe ya kuzaliwa kwa sababu kamwe hii haiwezi ikageuka. Basi mimi leo napenda nikufundishe ili uweze kujua nyota yako kwa kupitia tarehe yako uliyozaliwa. Tunaanza nyota ya kwanza ambaye ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota. Hii inaitwa nyota ya samaki. Huyu ni kwa mtu yoyote ambaye amezaliwa Februari 19 mpaka Machi 20. Huyu nyota yake ni samaki, kwa Kiingereza.